Karibu Tuzo Online.
Mjadala mkubwa umekuwa kwa aliyekuwa kocha wenu Mwinyi Zahera akizungumza sana kwamba fitness wa wachezaji bado hapo ni mdogo sana, lakini pia kuna wachezaji uzito wameongezeka sana, yani ile ari ya kusema haya ambayo anazungumza na Mwinyi Zahera, kwako comment yako ni ipi?
Kwanza mimi sikuona kwamba amezungumza kwa ubaya, amezungumza vizuri na hakuna ambacho Mwinyi Zahera amezungumza ukione kiko tofauti na kinachoonekana. Hicho ninachokiona mimi ambacho tulikikosa ndicho kinatokana na ambacho Mwinyi Zahera anakiona. Umeelewa bwana? Yaani nikikwambia mwangalie Juma Shabani anavyocheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, performance yake ni anacheza kwenye uwezo wa kawaida, tofauti na Juma Shabani yule ambaye alikuwa anacheza AS Vita. Na maana AS Vita alivyokuwa anacheza kule ushindani ni mkubwa, kwa hiyo upambanaji ulikuwa ni mkubwa zaidi. Hapa kwenye ligi yetu, yani timu ya Yanga inavyocheza lazima yani tutakufunga hata kama Juma Shabani yuko kwenye kiwango cha kawaida, kwa sababu anawamudu. Umeelewa? Sasa alichozungumza Mwinyi Zahera mimi kwangu pase mimi nimemuelewa, ila kwa sababu yuko ndani na mwenyewe amekiri kwamba huwa anawapa ushauri, anakaa na wachezaji kwa sababu kawafundisha, ashakuwa ni kocha national team wa Kongo. Kwa hiyo ina maana wanamuelewa vizuri alichokiona na anaongea nao, anawapa ushauri. Kwa hiyo alikuwa kwenye mahojiano, kitu cha kawaida, mimi nimeona kaongea, wala no comment mbaya sana kwa kocha Mwinyi Zahera. Alichokizungumza ni sahihi kabisa. Angalia timu ya Yanga chini ya Zahera tulikuwa na average ya wachezaji wa kawaida sana, lakini upambanaji ulikuwa ni mkubwa. Lakini sasa hizi tuna wachezaji wakubwa zaidi ambao wanacheza kiprofessional kawaida kabisa, wanapata matokeo kwenye mechi zile za ligi kuu, wanabaki katika viwango vile vile. Ilibidi upambanaji ukiongezeka kama zile international game, utaona upambanaji ni mkubwa na matokeo yanapatikana. Kwa hiyo kwangu, kwa Mwinyi Zahera niliona ameongea vizuri tu kuongea as a coach, katoa maoni yake na maoni ya mtu yaheshimiwe.
Club Africain walicheza na Kipanga mechi awali kule Zanzibar akitoka sare, lakini Kipanga alivyoenda kule walinyukwa magoli 7. Inakutia mashaka yoyote kwamba kile ambacho kiliwapata Kipanga kinaweza kuwapata nyinyi?
Game za Champions League tungekuwa tumepata kucheza game za kimataifa za kirafiki zile zenye nguvu, nadhani ingetusaidia zaidi kwa wachezaji wengine kupush energy yao. Sasa hizi ukiangalia Yanga Afrika tunacheza kimbinu na mifumo sana ya mwalimu tunapata matokeo, lakini kuna ule umwagaji jasho ule mkubwa ambao tulikuwa tunasema Yanga tunapambana mwanzo mwisho ile kutafuta matokeo ya lazima, ile pale haipo. Lakini unajua kwa nini haipo? Haipo kwa sababu tumezoea kucheza kwenye mifumo tunapata matokeo. Kuna wakati ukicheza na timu kubwa inabidi uongeze energy kutoka kwenye asilimia 50 uende hata 100 kuendelea, ili mradi tuweze kupata matokeo ya kulazimisha. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni changamoto kwetu. Kwa hiyo tutatafuta mechi za kirafiki za kutosha. Nadhani tumeongea na uongozi na leo mchana kulikuwa na mkutano wa viongozi kati ya viongozi wa matawi na klabu, tuangalie wapi tuongeze, changamoto ziko wapi. Tumekusanya mawazo mbalimbali, nadhani tutalifanyia kazi na profesa pia ataisaidia klabu kwenye engo hiyo. Kwangu mimi sina hofu wala sina woga kwa sababu Club Africans walivyocheza na Kipanga, Kipanga sio Yanga Afrika. Kipanga ni timu ambayo kwetu kama Tanzania, ligi ya Zanzibar sio ngumu kiasi hiko kuilinganisha na ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu kidogo kulinganisha na ligi ya Zanzibar. Alafu bingwa wa nchi wa Tanzania bara ndio Yanga Afrika. Ina maana sisi ni wakubwa mno kumzidi Kipanga mbali zaidi ya hatua 100. Kwa hiyo kama Club Africans kaweza kutoa sare na Kipanga pale Amani, basi naamini akija Benjamin Mkapa kakutana na vaibu la watu 60,000, basi balaa litakuwa zito na matokeo tutapata kwa haraka zaidi. Na ukizingatia saizi wachezaji wapo kwenye morali kubwa kwamba wanajua wana Yanga kiasi gani wameumizwa na matokeo yaliyopita. Kwa hiyo sasa hivi kinachotokea mazoezi ni tight, watapambana sana na ili kutugea raha sisi. Kwa hiyo nategemea hiyo mechi ya nyumbani tutashinda kuanzia goli 3 kuendelea. Naamini kabisa wachezaji wanaelewa nini maana umuhimu wa mashindano ya kimataifa na nini tunapitia kwa wakati huu ambapo Simba wanaonekana wamepiga hatua kwenye makundi, sisi bado hatujasogea kwenye makundi na tuko kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji na benchi la ufundi na uongozi wanajua nini tunahitaji mashabiki. Kwa hiyo naamini kwenye ngo hiyo basi huyu Club Africans kakutana na balaa ambalo hakufaa kusakiziwa, yani kasakiziwa mchezo ambao yeye hakuuelewa.
Kwa hiyo ajiandae kula kipigo kizito, na sisi kama mashabiki tutajaa pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuipa support timu yetu.
Profesa Nabi ambaye amefanya vizuri so far lazima apongezwe kwa sababu mechi nyingi amefanya, amesema ameupiga mwingi. Kwako wewe kuelekea huu mchezo mkubwa playoff wa dhidi ya Club Africain, unafikiri Nabi aanze kutibu wapi ili mpate ushindi mnono hapa ili angalau shughuli ipungue kidogo, lazima ule mzigo upungue kidogo mkienda ugenini?
Profesa, mimi ninapoomba ambapo atibu zaidi ni pale kwenye kuanzia katikati ya kiwanja kurudi nyuma, kutibu pale ugonjwa huu wa kuruhusu magoli haswa ya set pieces na counter attack, kwa sababu Waarabu tunajua Waarabu ni wepesi sana kwenye miili yao kwenye kukimbia na nini na kupiga pasi za haraka haraka. Kwa hiyo eneo lile linahitaji sana utulivu, watu ambao wanahitaji sana utulivu wa kujua discipline za kukaba counter attack. Sio watu ambao wanatakiwa wanaondoka bila maelewano, kuachia nafasi mianya. Lazima ujue kwamba kuna wakati huku wanavyotaka kupiga counter attack, ujue nani anabaki na nani, marking zinaanzia wapi, ili watu wasitushambulie zile counter attack. Huwa naziona sana zinaanza kuleta madhara. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa kabla kufika kwenye hiyo hatua ya kucheza na Club Africans, matatizo ya kukosa na magoli, kutengeneza sana nafasi alafu tunakosa sana magoli, na yale nayo anatakiwa aende akayatibu, kwa sababu unapotengeneza nafasi unatakiwa ukitengeneza nafasi basi ufunge, sio utengeneze nafasi alafu unakosa magoli. Kwa hiyo ukitengeneza nafasi unatakiwa ufunge. Hilo yani achangamke nalo sana. Yani unajua unapotengeneza nafasi nyingi ukazikosa, unampa advantage mpinzani wako kwamba yeye awe makini zaidi, na yeye akipata nafasi afanyeje, hata moja atumie. Kwa hiyo hiyo engo ya kukosa sana nafasi haifanye ile forward line ile wasiwe wananyimana mipira, wawe wanajituma pale mbele, yani tupate magoli ya kutosha. Unajua ukiwa una mtaji wa magoli mengi nyumbani, ukienda ugenini mechi umeimaliza. Tumeona wale waliocheza na Azam wameondoka nyumbani kwao na goli tatu tu, sio goli tatu. Nadhani wameondoka na goli tatu mtaji, lakini wamekuja hapa mpigwa 2-0 bado wamevuka. Kwa hiyo mtaji kuanzia goli tatu nadhani unasaidia sana kwenda ugenini kwenda kupata matokeo mengine mazuri.
Tukiwa mwishoni hapo, winning ya Simba kwenye game za international wanawazidi wapi unafikiri? Kwa sababu kwenye ligi kuu inaonekana kama mna wa dominate, lakini pia labda hawafanyi vizuri sana kama ambavyo mnafanya vizuri nyinyi. Kwa nini game za international wao wanawini sana?
Hakuna mahali wanapotuzidi, kwa sababu unajua mtu ambapo anakuzidi, sisi mpaka sasa hivi tunaweza tukasema ametuzidi Al Ahly, TP Mazembe, pamoja na kwamba Mazembe wameenda huku, lakini bado wametuzidi kwa sababu wao wenzetu wana makombe saizi ya klabu bingwa Afrika na shirikisho. Sasa Simba huyu mpaka saizi tunazungumza hapa hana kombe lolote la kimataifa. Kwa hiyo kama hana kombe, na maana yeye mwenyewe pia bado ni yuko kwenye feli ambayo sisi tunaipigania kuileta kombe nchini Tanzania. Kwa hiyo bado hajatuzidi popote, ni mechi tu ambazo hizi anashinda za hatua awali, unakutana na timu saa nyingine sio kama zile ambazo mwingine anakutana nazo. Unajua sio kila raundi mtafanana kwenye kukutana. Inawezekana ikawa sifa labda Simba wanakaa wanaweza kukwambia sawa, tumekutana na timu ngumu Al Ahly, umekutana naye wakati gani? Simba hajawahi kukutana na Al Ahly kwenye hatua hizi za kwenye kutoana toana. Simba kakutana na Al Ahly kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi ni mechi sita, na ukishinda 1-0 ni kwamba umemuini. Nyumbani kwako, ukienda kwake hataki kufunga, lakini umepata pointi 3. Kama wangekuwa wamewahi kukutana na timu za aina ya Al Ahly na nani Zamalek kama hivi ambavyo walishawahi kumtoaga Zamalek miaka hiyo ya nyuma, kidogo ungesema na wao kweli kwa miaka hii kwenye hichi kikosi chao cha miaka hii minne mitano wameshawahi kuitoa timu ngumu kwenye hatua labda ya 16 bora au labda hivi kwenda robo, lakini hapana, nyingi wanaanzia kwenye makundi ndo wanapambana na timu hizo ambazo zina average ya timu kubwa barani Afrika, ambazo hata sisi tumewahi kuonyesha mpira mkubwa kuliko hata huu ambao Simba amewahi kuonyesha. Mimi nishawahi kumuuliza mshabiki wa Simba yoyote na mwenye data yoyote nzuri aniambie kwenye kumbukumbu zake ni lini kamuonyesha Al Ahly mpira mkubwa ule ambao sisi tulienda kuonyesha pale Cairo mpaka tukaenda kufikia hatua ya matuta. Simba alishawahi kwenda kucheza na Al Ahly National pale Cairo, akaenda kupata Yani akaenda kupata matokeo yale ya kwenda mpaka kwenye penalty na Al Ahly. Hajawahi kufanya kitu kama hicho. Sisi tumefanya hicho kitu. Kwa hiyo kama ni rekodi za kuwafunga wakubwa, sisi tushawafunga wakubwa wengi tu na kuwaondoa kwenye mashindano nyumbani kwao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kwenye kutuzidi, kusema kwamba wametuzidi Simba sehemu fulani sijaona. Labda kwa sababu wao wanaishia makundi sasa hivi karibuni, makundi na robo finali, na sio malengo makuu. Malengo makuu ya klabu ni kuchukua kombe ambalo unagombania. Hatuendi kwenye mashindano kushiriki, kuishia hatua ya robo, nusu. Hatuendi kwenye mashindano kwa ajili hiyo. Tunaenda kwenye mashindano kwa ajili ya kushindana kuchukua kombe. Kushindana maana yake mnanyang'anyana kikombe, mmoja anaondoka nacho. Sasa kwenye taifa letu sio Simba sio Yanga mwenye kombe hilo. Kwa hiyo hakuna anachonizidi zaidi zaidi ni kwamba mmoja wapo atakayeleta kombe nchini ndo anayekuwa anamzidi mwenzie. Na naamini kwa sisi tuko na advantage kubwa sana ya kuchukua kombe la shirikisho kwa sababu tunapambana nao wengi viwango vyao saizi vimedrop. Wao wenzetu bado wapo kwenye eneo ambalo unashindana na Al Ahly kugombania kombe, unashindana na Wydad kugombania kombe, na huo ushindani huwa ni mgumu. Kwa hiyo kupambania na kwao, nadhani kwa timu walionayo saizi ni dhaifu sana. Huko wanakoelekea wanaenda kupigwa nyingi tu. Sioni kama wanaenda kupata matokeo mazuri kwenye makundi. Naamini wenyewe wanaenda sasa hivi zile 5-5 na 7 zitarudi.